Sasa mimi naitwa Daniel Kahindi, mbunge mtarajiwa upande wa South Kinangop. Na mimi injili ambayo nahubiri ni moja tu: how we are going to liberate this nation from honorable lies from politicians and give it to the leaders. Leaders will make this nation move forward. Leaders who will lead us in the right way. Honorable members, nikitia ni nguvu kwa hayo maneno ya Kiberenge. Today, budget inatengenezwa at the National Parliament. Ni ukweli. Na amesema vizuri 4.3 trillion, whereby this nation per year collects 2.2 trillion. That means we have a deficit of 2.2 trillion. In addition, the same same financial year, kuna kitu moja Kiberenge hakuambia, we are supposed to pay debts that we owe other nations, which are worth 2 trillion. That means the nation, for it to move, will just have only 2 billion, 200 billion that will make this nation move. The rest will be deficit. That means hii mwaka tuna expect tuongezewe tax, tuna expect maisha iende juu ili tuweze kucollect hiyo 4 billion, 4 trillion ya kumove nchi. That means Mr. President, wherever he is, he is thinking of nothing other than kushinda akizunguka hii nchi kufanya campaign. Shame on him wherever he is. Honorable members, I want to tell you this. We better be very much sincere. Leo nimesikia akisema pale Lang'ata ati msichana mmoja hapo mwanafunzi amemwambia we just need renovation of our classes. Akasema instead of renovation tutajenga mpya. Is that not stupidity? Hata mtoto mdogo anajua vizuri it is renovation that we need. Cost of renovation ukicompare na cost ya kutengeneza madarasa zingine zote. Imagine, honorable members, me I will always say, Ruto will not run this nation as from 2027. He won't be the president of this nation. As long as we Kenyans, we are alive. Unless auze nchi atupatiane kwa nchi zingine, tutakubali. Lakini tu akiwa hapa, we won't agree. Amemaliza maisha ya kila mtu, maisha ya wanafunzi. Saa hizi amesema wanajeshi wasikule chakula ya lunch. Tena unasikia tena ndio huyo anapeana shamba yao bure kabisa. Shenzi yeye. Wananchi, mimi nataka niwaambie kitu moja kama mbunge mtarajiwa. Hii nchi lazima tukubali kujikomboa. Hii nchi lazima tukubali kujikomboa. Na ndio maana hapa katika hiki kikao tukiwa na uongozi mzuri wa kutoka bwana president, deputy wake na speaker, we decided to recognize ourselves. Na tukasema as Kenyans, as the liberators of this nation, lazima tujitambue. Na kujitambua ni kuongea bila uoga. Kujitambua ni kufanya mambo ambayo yanafaa na kufunza wale ambao hawajui jinsi wanafaa kuwa. There is no way you correct somebody once, twice, thrice. Hata wewe mamako akikwambia mara mbili, si tatu walikuwa wanakutandika. Na nifunze wale ambao wanasema kumi bila break. Hata mimi nakubali bila break. Lakini mjue gari bila break, akifika pale Salgaa inagonga ukuta, anaisha. Haitaenda mbali. Kila gari la kila maisha lazima ikuwe na break ya kubreak, unatuliza, unaendelea. Si ni ukweli? Hii gari ambayo haina break hii yenye mnashinda mkisema, mimi naomba kwanza kesho igonge ukuta. Hiyo iondoke, iache hii nchi. Ama ni aje wananchi? Si tuko pamoja? Juu tukishinda hapa tukiambiwa bila break, na watoto saa hizi anapea watoto chapati, anaenda kwa mashule na anajua vizuri watoto wamesema waende CBC na hakuna laboratory kwa hizo shule. Hawa watu wacheni niwaambie, Bwana Spika, nikimalizia, nimeona wananchi mmefurahia sana. Ati mnasema wengine wenyu mnasema Raila ameingia kwa serikali, ati you are expecting something. Let me tell you what you expect. It is one thing, high rise of life. Because of one thing, Raila will be under salary and his people, na Raila will be demanding. Hiyo pesa ambayo, hiyo kidogo ambayo inatufikia, itakuwa inaenda kwa mifuko ya hao wengine. Bunge power. Bunge power. Na niwaambie hivi, sisi wananchi tusifuate mtu hivi hivi. Tufuate mtu juu ya uongozi bora. Si juu amesema ama ni aje?
Na Raila Amolo Odinga mahali yako anajua vizuri. Next year atakuwa ametoka kwa Kasongo na atarudi upande huu. Na mimi kama Itungati 006, nimesema mimi nitaamua kukomboa Kinangop juu tunataka uongozi wa Kinangop. Na ndio maana nimejiita 00. Asanti sana, Mungu awabariki. Bunge power. Bunge power. Bwana Spika, niruhusu tu juu nimesema tujitambue. Nikisema bunge la mwananchi mnasema tujitambue. Bunge la mwananchi? Bunge la mwananchi? Si tumekubali kujitambua wananchi? Asanteni sana.